Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ametishia kuisambaratisha Korea Kusini kwa nyuklia. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un leo ametishia kutumia silaha za nyuklia kuisambaratisha kabisa Korea Kusini iwapo nchi hiyo itamchokoza. Haya ni kulingana na taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari nchini humo, na hii ni mara baada ya kiongozi wa Korea Kusini kuonya utawala wa Kim kwamba utaangushwa iwapo utathubutu kutumia zana za nyuklia. Kim ametoa kauli hiyo wakati alipofanya ziara katika kitengo cha operesheni maalum cha jeshi. Namnukuu, anasema iwapo Korea Kusini itajaribu kutumia jeshi kuingilia uhuru wa Korea Kaskazini, hali kama hiyo ikitokea, Seoul na Jamhuri ya Korea zitaangamia, Kim amesema, mwisho wa kumnukuu. Majibizano kama hayo baina ya mataifa hayo mawili si jambo geni, ila yanafanyika wakati ambapo kuna uhasama mkubwa baina ya mataifa hayo kutokana na hatua ya Korea Kaskazini hivi majuzi kufichua kwamba ina kinu cha nyuklia na hatua yake ya kuendelea kukifanyia majaribio ya makombora. Wachambuzi wanasema wiki ijayo bunge la Korea Kaskazini linatarajiwa kupitisha na kutangaza rasmi uhasama baina ya mataifa hayo mawili katika rasi ya Korea, hatua itakayokuwa kiashiria rasmi cha kukataa maridhiano na Korea Kusini na kuweka mipaka mipya ya mataifa hayo. Tangu mwaka 2022, Kim mara kwa mara amekuwa akitishia kutumia silaha za nyuklia, ila wachambuzi wanasema hakuna uwezekano wake wa kutumia silaha hizo kwa kuwa jeshi la Korea Kaskazini ni dogo ukilinganisha na jeshi la Marekani na watu wanaoshirikiana na nchi hiyo ikiwemo Korea Kusini. Mnamo mwezi Julai, Korea Kusini na Marekani zilisaini mwongozo wa ulinzi utakaozijumuisha silaha za Korea Kusini na zile za nyuklia za Marekani kwa ajili ya kukabiliana vyema na Korea Kaskazini na mpango wake wa nyuklia unaozidi kuimarika. Korea Kusini haina zana za nyuklia. Wakati hayo yakiendelea kujiri, vita ya maputo ya taka imeanza tena baina ya mataifa hayo mawili, na huu ni uhasama baina ya mataifa hayo ya Korea uko katika ukingo mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka kadhaa, huku uchokozi wa Kim na majaribio ya makombora na mazoezi ya kijeshi ya Korea Kusini kwa ushirikiano wa Marekani vikiendelea kama vitendo vya kulipiziana kisasi. Hakuna mawasiliano kati ya Korea hizo mbili tangu mwaka 2019. Jeshi la Korea Kusini Ijumaa iliyopita lilisema kwamba Korea Kaskazini imeanza tena kurusha maputo yaliyobeba takataka kuelekea nchini humo. Pyongyang ilikuwa ikirusha maelfu ya maputo hayo tangu mwishoni mwa mwezi Mei, jambo lililopelekea Korea Kusini kuanza tena kutangaza propaganda dhidi ya utawala wa Korea Kaskazini katika maeneo ya mipakani. Ripoti hii ni kwa mujibu wa APE na DW Swahili, na hii ni Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Eugene TZA. Hakikisha una subscribe ili kuwa kwanza kuhabarika na taarifa zetu.